Karatasi za upigaji kura mlizopewa sikujua zimeandikwa jina au zimeandikwa nini, lakini jibu lako kura zilizopigwa ni hapana na ndio. Ndio kanuni iliyotumika na Bunge, kama ulivyotaka kujua, na wewe ni mbunge mstaafu wa Afrika Mashariki. Waheshimiwa Bunge, uchaguzi wa Bunge Umoja wa Bunge Afrika Mashariki, matokeo ya uchaguzi. Idadi ya wabunge wote kikatiba 393. Idadi ya wabunge waliopo kwa sasa 393 kwa katiba. Idadi ya wabunge waliopiga kura ni 274, waliongezeka kutoka idadi ile ya mwanzo tulioitaja. Kundi A, wagombea wanawake, idadi ya kura zilizopigwa 274. Idadi ya kura zilizoharibika 2. Idadi ya kura halali 272. Idadi ya kura ndio 254. Idadi ya kura hapana 18. Sasa namtangaza rasmi ndugu Gladness Ladislaus Salema kuwa ndio mbunge wetu kutoka bunge letu kuwakilisha Tanzania kwenye bunge la Afrika Mashariki. Namwita mheshimiwa, jina limehama kutoka ndugu mpaka mheshimiwa sasa. Mheshimiwa Salema, njoo ndani utoe shukurani. Mheshimiwa Salema, karibu sana utoe shukurani.
Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge wote, nasimama mbele yenu nikiwa na moyo wa shukrani. Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeona kwamba ninaweza kubeba dhamana ya taifa hili. Naomba nimshukuru sana Rais wangu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuniamini pamoja na chama changu cha Mapinduzi na viongozi wote, Katibu Mkuu Daktari Nchimbi, Naibu Katibu Mkuu John Mongella, Kamati Kuu, Secretariat na wajumbe wote. Lakini pia naomba niwashukuru wajumbe pia wabunge pia wa upinzani. Ninaamini pia nao wana imani na mimi. Baada ya kusema hayo, kipekee naomba nishukuru wazazi wangu Ladislaus na Anne Salema ambao wamenilea, wamenikuza, wakanifundisha nidhamu, wakanifundisha kufanya kazi, lakini pia wakanifundisha kumheshimu Mwenyezi Mungu aliyeniweka mahali hapa siku ya leo. Walishatangulia, basi raha milele awape Bwana na mwanga wa milele uangazie. Naomba nimshukuru mme wangu Derrick Chitama, my support system. Naomba niwashukuru watoto wangu wote. Naomba niwashukuru kaka zangu, dada zangu. Naomba niwashukuru wakwe zangu, ndugu, jamaa na marafiki wote kwa kusimama nami mpaka nikaweza kufika hapa. Naomba nimshukuru pia mwajiri wangu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, makamu mkuu wa chuo na wasaidizi wake wote, Profesa Nangise, Nawashukuru for all the support, lakini pia kwa kunipa fursa za kukitumikia chuo katika ngazi mbalimbali za uongozi na utawala. Hata leo nikawa na ujasiri kwamba ninaweza nikaibeba jukumu hili. Baada ya kusema hayo, naomba nishukuru sana meza kuu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu alibariki bunge letu. Asante.